Kidawa, we Kidawa, twende.
Nini wewe?
Twende kwa Jumne mwenyewe. Mati siwe. Twende.
Kidawa, mimi naondoka. Mimi hunikalishi tena hapa Kidawa. Mambo yenyewe ndo kama yale. Mimi sikai hapa.
Unakwenda kusindikiza eh? Nenda mwana kwenda ndugu yangu. Utaenda kama ulivyokuja. Si ubanduki hapa mimi. Niondoke mimi uswahilini tena mimi. Shida zote za nini sasa ndugu yangu? Eh? Kwanza wewe kipi kilichokufanya mpaka unajifanya hapa unaogopa mtu asifanye mambo yake pale? Yaani kilichokufanya wewe upite kule kitu gani? Kumbe unamchungulia kaka, si ndio? Mimi siondoki na sirudi uswahilini. Yaani hapa ndo nishafika. Kama unaondoka ndugu yangu, nenda. Mimi hapana. Hujanishawishi bado.
Mume wangu, mume wangu, najua nimekosea kwa kiasi kikubwa sana, lakini siwezi kurudisha siku nyuma. Ili hali niliona pesa bora kuliko mapenzi yetu. Naomba unisamehe mume wangu, siwezi kuishi bila wewe, siwezi. Naomba unisamehe.
Mke wangu, nimeishi na wewe zaidi ya miaka 10 na kujua vizuri, naelewa haya yote sio makosa yako, ni makosa yangu mimi. Laiti kama tungetulia nyumbani, tungeyapenda maisha yetu, tungepambana, tungefanya kazi wenyewe, haya yote yasingetokea. Siku zote utu wa masikini unanunuliwa na kitu, na kitu ndo kinafanya mtu aonekane mtu mbele za watu. Mke wangu, nisipolaumu nilipojikwaa, basi nitalaumu nilipoangukia. Na mimi sitaki nilaumu nilipoangukia. Kusanya kila kitu tuondoke. Kusanya tu.
Unajua mimi sikuelewi na unachoniambia hakiniingia akilini. Kwani ilikuwaje kwaje?
Usichoelewa nini hapo shangazi? Nakwambia nimemuona kwa macho yangu Kakatoni akifanyafanya vidole hivi na akiongea lugha isiyoeleweka. Shangazi, we mwenyewe ungemuona usingeamini. Nikaona mimi nisiwe mbea, nisiwe mnafiki kwenye familia, nikaenda kumuita mwanao Kidawa ili aje naye kushuhudia ninachokiona. He? Tunarudi ndani, mwanao kanikataa. Kanikataa Kidawa ninavyokuambia, anakuambia pale anafanya kitu gani? Mbona kitu cha kawaida? Yule tajiri. Nikamwambia Kidawa, unazungumzia utajiri na wakati unaona jambo analolifanya sio la kawaida. Nikamwambia mimi sasa hapa sikai. Nyumbani kwetu sijaua. Kwa kitu nilichokiona kwa Katoni, mimi kwetu sijaua, naondoka. Akaniambia ondoka, mimi nishafika hapa ndo sitoki. Nikamwambia Kidawa, kesho asubuhi naondoka. Ni bora nirudi kwa nyumba yetu ya lawama. Ndio unaponiona hapa shangazi, nimerudi.
Mliondoka hapa kwa mbwembwe, mtafikiri ndo kwanza mnaolewa ndoa ya kwanza, sasa ndo mnaenda kwa mume wenu. Sasa mmeona kilichowakuta? Mtu mzima dawa mnavyoambiwa muelewe. Eti sirudi, umerudi wapi hapa? Sasa mama, hujachelewa. Jumba bado lipo na chumba kipo. Beba begi lako, nenda ndani ukapambane na hali yako.
Mlikuwa mnalisema ili jumba oh lina viroboto, sijui lina kunguni. Sasa leo umerudi kupambana na hali yako. Nyinyi mtatukanaje mlipozaliwa? Hili ndo jumba lilowalea, hakuna hata mtu mmoja. Mtazunguka huko kote, dangani dangani, lakini hapa ndo break. Kila mtu maisha yake ameanzia hapa na ataishia hapa. Sasa bora uombee uolewe. Huyo mwenzio along'ang'ania huko ni bora muda huu angeenda kukaa kwa mume wake akatengeneza ndoa yake akatafuta hata mtoto. Yule hehe, nipo hapa.
Yaani mwanangu, ujue watu watashangaa sana wakiona linabomolewa jumba la udongo alafu inajengwa nyumba ya tofali. Kwa kweli pale kijijini kutakuwa na heshima sasa.
Na hili jambo bwana linatumia muda mchache sana kukamilika. Linaweza kuchukua pengine siku 5 mpaka wiki, tukadirie makadirio hayo, kwa sababu unajua siku hizi bwana, kila kitu ni pesa. Mi naweza kusema ukiwa na pesa unaweza kufanya chochote kile. Sasa
Mama, sisi tunaomba ruhusa tuondoke.
Kwani kuna kitu gani? Mbona imekuwa ghafla hivyo?
Hongera kwa mafanikio kaka.
Habari za asubuhi.
Mzuri kaka, shikamoo.
Marahaba.
Samani, nilishindwa kuamsha asubuhi ile mapema. Da Mariam aliamua kurudi kule nyumbani Uswahilini.
Oh. Sawa.
Ah, sawa. Katoni.
Nilikuwa nawaangalia wanavaa vizuri.
Sikitu mke wangu, Sikitu. Haya, njoo tuondoke mke wangu.
Za juu.
We, usiniambie kama hutaki, unanijua vizuri Sikitu. Alafu wewe mkubwa ujue ndo mwanga huo. Huyu hataki mafanikio ya watu kwa nini? Eti sasa mimi nishaamua zangu kulima mashamba yangu. Hutaki kwa nini unanikatalia? Kwani wewe nani? Wewe ndo dokta. Nimeamua kufuga. Nimetoka zangu hapa nikaenda kufungua supermarket. Supermarket nimeingia kule, oh, kaniuzia ng'ombe. Ng'ombe kakubali. Nikamwita njoo. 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 Ng'ombe akaja. Alipokuja ng'ombe, nikaambia Sikitu wangu yupo nyumbani. Nimekuja kumfuata Sikitu. Tuondoke mke wangu. Sitaki. Sikitu. Hey. Nini? Nini? Huyo. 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 Nimempata. Baba piga kwa nguvu wewe. Kangu. Naenda kusema kwa kitu. Naenda kusema alafu mkorofi wewe. Bomu hiyo hiyo. Pu. Pu.
Nyumba kubwa, ndoto za dhahabu, lakini ndani kuna baridi ya kaburi. Wanacheka nje, ndani machozi ya damu.
Wanapanda ngazi lakini ni za mwiba. Kila hatua inawaza ni nini kinafuata. Big Boss, je, thamani iko wapi? Big Boss, maisha yamekuwa shubiri. Kwa pesa, kwa nguvu, wanapoteza nafsi zao. Big Boss, nani atabaki mwishoni? Mikono yao inashika dhahabu, lakini
Ha! Nyie majamaa nyie. Ah, nyie mna roho mbaya nyinyi. Nyie wabaya sana nyie jamaa nyie, kudadadeki. Nyie hapo nyie mmemua mama yangu, si ndio? Mkamua mdogo wangu, si ndio nyinyi? Ndio, na ndo mmefanya mpaka mimi naishi maisha haya. Mnaona raha eh? Mnaona raha eh? Sasa nasemaje? Nasemaje? Leo naanza na wewe. Unaona hii? Kuna
Kwa pesa, kwa nguvu, wanapoteza nafsi zao. Big Boss, nani atabaki mwishoni? Big Boss, nani atabaki mwishoni?
We Kidawa we, una shida gani mdogo wangu? Toka umefika hapa wewe una kazi ya kulia, tukikuuliza hutaki kusema chochote. Una shida gani eh? Kidawa, unanivuruga. Tumekaa nje tunakuuliza, husemi chochote. Haya, nimeamua nikufate mdogo wangu, uniambie una tatizo gani? Umepigwa? Amekufukuza? Sasa una shida gani? Niambie. Sasa mimi nitakusaidiaje? Uongei chochote.
Damamu, Katoni sio kunifanyia mimi hivi. Yaani ananifanyia vitu kama mimi sio ndugu yake.
Toni kakufanya nini? Amekufukuza? Kuna kitu kibaya chochote kimekukuta? Sasa shida ni nini Kidawa? Ongea, una shida gani?
Sawa, nakwambia. Na Mariamu, kaka Toni amenibaka.
Wewe
Kujisaidia mara kwa mara ni ishara ya afya njema, na daktari alisema hayo inamaanisha mwili wako umefanya kazi vizuri. Ifedayo akabuna, Ifeoluwa akasema sijajitungia eti. Soma kwenye dayari yangu hapo Mayo Clinic tarehe.
Karibu.
Asante. Mama.
Mama mchungaji wangu karibu.
Asante mama, asante.
Karibu sana.
Asante.
Karibu.
Asante mama.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu ukae.
Shukrani mama.
Ah, karibu tupo.
Zako nyumbani mama?
Salama. Mama, vipi tena? Mbona ghafla hivi?
Leo nikasema niwafanyie surprise mamangu.
Surprise gani wewe usiku jamani?
Ningefika mapema tu. Sema hizi barabara zenu za mjini foleni, yaani foleni ndio imenifanya nifike usiku.
Vipi naye baba mchungaji wangu, ajambo?
Baba mchungaji anaendelea vizuri, anawasalimia sana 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 na anahitaji kujua maendeleo yako. Kwa aliniambia nitakavyofika nimpigie simu hata angalau muwasiliane.
Mbarikiwe sana kwa kweli kwa kutujali.
Tanda, Mwenyezi Mungu aliumba maskini kisha akaumba matajiri, lakini pia aliumba na riziki, japo watu wengi hawataki kuliamini hilo. Labda nikupe mfano mdogo tu, Tanda. Kuna watu wanafanya kazi usiku na mchana. Mimi na wewe tunaweza tukauza biashara ya karanga. Kuliko kuuza biashara ya karanga, wewe ukawa tajiri, mimi nikabaki na umaskini wangu vile vile. Hebu waangalie wakulima, wanalima usiku na mchana, lakini maisha yao ni ya shida, kula yao ni ya shida. Wakati mwingine wanalima hata kula hawali, lakini wanaamini kwa Mwenyezi Mungu kuwa ipo siku watakuja kuwa matajiri. Ila shetani yeye amerahisisha, Tanda, anakupa shortcut ya kupata utajiri, na siku zote shortcut always is a long cut, na ndo hicho kinachomkuta Kaniki.
Kiongozi, ukweli ni kwamba ukimuona yule kijana utamwonea huruma. Mi nadhani ungeangalia njia bora ya kumsaidia kabla ile hali haijamzidi.
Tanda, ni msaada gani huo unaohitaji nimsaidie Kaniki, wakati huo utajiri ni msaada tosha kwake? Usisahau kuwa una msalaba wako, Tanda. Don't forget that. Have a good day.
Baba, baba, baba. Jana ulichelewa kurudi, kuoni kakosa hata muda wa kuzungumza na wewe. Nimekuja kumsalimia mama, lakini kubwa zaidi ilionileta ni lile swala letu la kuingia kwenye chama. Sasa baba ya awamu hii nimekuja kivingine. Baada ya kumweka mume wangu kwenye chama, naomba uniunganishe mimi. Niliongea na rafiki yako, lakini kama simuelewi, naona kama ananiletea usiku mwingi. Naomba unisaidie baba, niingie mimi kwenye chama. Na imani itafanya vizuri zaidi.
Okay, we'll discuss it later. For now I want to go to office. Hivyo nikirudi tutazungumza.
Ah, hamna shida baba, nitafurahi sana.
My pleasure.
Aya, aya.
Nyumba kubwa, ndoto za dhahabu, lakini ndani kuna baridi ya kaburi. Wanacheka nje, ndani machozi ya damu.
I'm so happy. I'm so happy. We, I'm so happy.
Wanapanda ngazi, lakini ni za mwiba.
I'm so I'm so happy today.
Kila hatua inawaza ni nini kinafuata.
I'm so happy. Twende pale jelo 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 wanangu jelo. Sasa anasemaje? Jamani, tukalime viazi kisha baada hapo tuchukue tukavune sasa mapapai. Unakuta mvua imepanda bei bu. Najiuliza sasa, nani? Kumbe kani.
Nani atabaki mwishoni?
I'm so happy today. I'm so happy today.
Mikono yao inashika dhahabu, lakini moyo
Mimi yule mke wangu mimi never do not yesterday.
umejaa sumu kali, kila dirisha lina giza, hakuna nuru.
Lazima I coming. Siketu mke wangu.
Wanatembea gizani, wanatafuta mwanga, lakini mwanga wao ni moto wa maangamizi.
Alipozama kwenye maji akainuka akaelea. Unamkumbuka nani huyo? I'm so happy. I'm so happy. I'm so happy.
People, thamani kwa
Udugu jini.
Kaniki mwanangu, haya yote umeyataka wewe.